Sisi Marine Parks na Reserve
Zero.
ndio sisi tunaangalia ikolojia nzima ya bahari na kufanya mabanda yote haya yawepo hapa, kwa sababu kabla tunapofika Mafia tulikuwa hatuna chochote tunafanya kwenye utalii na mapato yalikuwa chini sana.
Sawa sawa.
Siku hizo tulikuwa tunakusanya milioni kama 50 kwa mwaka, leo tunaweza kufika bilioni.
Sawa sawa.
Sasa bahari tuliikuta ikolojia yake chini iko vibaya sana, kwa hiyo tulijaribu kutunza kilichokuwepo, tukatengeneza kilichoharibika, hatimaye ndio tuna hii Mafia tunaiona leo.
Nani imekata imezima za nani ile TFS.
Tunaweza kuvutia wawekezaji, tunaweza kuvutia watalii. Sasa ni kweli tumefanya hayo yote, tumepata product nyingi ambazo zimetoka kwenye conservation, kwa sababu sisi tunahifadhi, lakini product tunazozipata kutoka kwenye uhifadhi inabidi zipate walaji. Shida ambayo tunayo ni kwenda kwenye walaji. Mafia jiografia yake ngumu sana, namna ya kufikika kuna shida nyingi, usafiri kwa ndege gharama sana, kwa meli inachukua masaa mengi, ratiba ya meli ngumu, sio kila siku, barabara ya Bungu Nyamisati ni tatizo kwetu, japo iko Kibiti, lakini yenyewe na play big role kwetu. Kwa hiyo tungependa sana kupata wawekezaji wa namna hiyo watakaokuja kusupport kwenye eneo hilo la kufungua. Huku ndani kwa kiwango kikubwa tumefanya. Wenye uwezo wanaruka kutoka nchi mbali sana wanakuja kuona hivi vitu, lakini ukweli destination ya Mafia iko ghali sana kuja. Sasa tunaangalia tunawezaje kupunguza destination hii ikawa affordable, ndio swali ambalo tunajiuliza sasa.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe tutafly serikali pamoja na wadau wake tukaangalia namna nzuri ya kufungua, kama kuna wawekezaji wanaweza kupokea usafiri wa uhakika kati ya Nyamisati na Mafia, ingekuwa nzuri sana, kwa sababu ndio ingetusaidia kufungua. Lakini hatuishii hapo. Hivi leo nina ushuhuda kwamba watu wanaanza kupanda meli hapa wakafika Nyamisati, halafu mvua ikawa imenyesha sana, hawawezi kwenda Bungu, wanajikuta wanalala tena njiani. Kwa hiyo kumbe kwangu ingekuwa ni busara sana kujenga lami ya Bungu Nyamisati hata kabla labda sijajenga bweni, kwa sababu watu kwanza wafike hapa, huku ndani tungejua ya huku. Sisi kwa kiwango kikubwa kwenye corporate goals na objectives za Marine Parks tumejitahidi sana kufanya kujaribu kuboresha hayo maisha na kuweka kutengeneza hizo byproducts ambazo za conservation ambazo zipo tayari sasa. Sasa shida tu ni wale walaji, namna ya kufika hapa. Tunapunguza idadi kubwa ya wageni kufika Mafia kwa sababu ya logistics na jiografia yake. Kwa kifupi sana, kwa sisi tunafanya vitu kwa kiwango hicho, na ambapo tunafikiri ni tatizo kwetu ndio hilo. Kati ya watu wanaonisikiliza hapa au kwenye vyombo vya habari, wakiweza kuja kufanya uwekezaji Mafia kwenye maeneo ambayo nimesema, ingekuwa kitu bora sana, kwa sababu kweli ni changamoto kubwa sana ya usafiri kuja hapa, na hatuna ndege zile. Unajua ndege tunazozipata Mafia ni za kitalii, gharama yake ni ya kitalii ambayo wananchi wa kawaida hawawezi afford.
Nakushukuru sana.
Lakini pia tuliwahi kuwa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wangeangalia katika zile Bombardier whatever ndege moja ije ile ya nauli za kiraia raia hivi, wangetufaa sana. Bado tunasubiri ile ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka leo.
Itakuwa kwenu watu wa Marine Park.
Ndio.
Si pamoja na wadau.
Ndio.
Watalii wengi wanakwenda Zanzibar kwenda kulipa, wanalipa kule tu insurance nini ile badala ya Marine Park.
Baada ya Marine Park fee.
Kuna insurance nini ile ya Zanzibar.
Sawa.
Analipa kwa muda wa miezi mitatu, si mitatu si minne. Kwa hiyo anaendelea huyo mtalii kufanya kule kwa dola 44.
Sawa.
Hapa Mafia ni 23 kwa siku.
Ndio.
Hiyo Marine Park. Si 23 point ngapi sijui kule dola hizo USD. Manake hata mtalii akija hapa anataka pengine aje kula tu chakula hapa kwenye hoteli hii hapa, lazima alipe hiyo 23.6. Sasa hayo nafikiri kuna haja ya kuliangalia hilo tupate wengi, kwa sababu shida yetu ni kupata watalii wengi Zanzibar na ni Mafia.
Mafia.
Kingine ulichokisema kile, hiyo pia ni kikwazo, ni factor ambayo inazuia watalii kuingia.
Yeah.
Barabara zile, yani Runway ya hapa iongezwe kwa sababu sehemu kubwa na nzuri ya diving katika mwambao huu wote wa Tanzania ni Mafia.
Ndio, sahihi kabisa.
Yaani
World class. Yeah.
watu wa kutoka South Africa wanaona kama uchovu kwenda Dar es Salaam, afu wakaja tena hapa. Alafu kuja hapa pia masaa, yani huku ni day nini airport hii ambayo masaa tu ya mchana. Sasa hiyo pia tumeshalichukua hilo kama serikali, tutawaambia kwale angalau waharakishe ujengaji wa zile taa za airport.
Hapo niliomba mngechukua na lingine.
La barabara.
No. Hii airport sio international port of entry.
runway yake
Kuna booking nyingi sisi Mafia wana book watu direct kutoka labda US au South Africa, wanataka walende hapa straight.
Sawa kabisa.
Lakini tuna runway. Tuna vyombo vyote vinavyotakiwa kuwepo, uhamiaji nini wapo. Ila haijafanywa kuwa port of entry. Kwa hiyo pia tunakosa baadhi ya watu wanakuja direct kutaka kulende hapa. Na wanasema kulendi dana hapa kuna waongezea gharama. Kwa hiyo still wangeweza kuja hapa wakafanya wanachokiweza alafu wakaondoka straight kwao. Kwa hiyo tungependa sana pia ikawa international port of entry.
Sawa. Sawa.
Hiyo tayari ipo na kama serikali tulishaiona na tulishaisemea.
Okay.
Kwanza kuongeza runway kujengwa kiwanja cha ndege na kuongeza jengo la abiria.
pamoja na kingine
Na ndio maana jana mheshimiwa umeona pale meneja wa kiwanja cha ndege amekwambia katika mipango ya baadaye ni kujenga kiwanja kipya cha ndege, lakini vile kuongeza ile runway na kuweka taa. Mimi nadhani haya yakifanyika, hilo unalolisema ni rahisi mno
kulia kulimalizia.
Kulimalizia.
Sawa.
Kwa sababu kila kitu kwa infrastructure, je, zikoje? Hapo baadaye.
Hapo tutakuwa na Mafia moja mpya sana. Napenda niwepo wakati huo, niwe naishi.
Inshallah.
Alhamdulillah. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.